Asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Ndio kisi wahenga wanasema, wale wazee wa zamani wale wanasema hivi. Bana, mie acha leo tuwekane wazi kuhusiana na Donald Trump. Donald Trump anasema hivi: usiruhusu kamwe wanademokrasia wasaliti kama Hakeem Jeffries mjinga au Chuchiem anayelalamika ovyo au vyombo vya habari vilivyoharibika kabisa kama vile Wall Street Journalist anayopungua New York Times iliyofilisika na inayoporomoka au dakika ngapi hapo wanasema? Dakika ngapi hapo msaidie? Dakika 60 zinazokaribia kuisha kuidharau au kukosoa operation Midili Amiri. Operation hii ilifuta kabisa maneno ya vumbi la nyuklia hadi kufikia kiwango ambacho Iran yenye kiu ya damu haiwezi kuyafikia au kuyachimba. Jeshi la anga za juu limeweka kamera katika kila kona ya maeneo hayo matatu ambayo yalipigwa risasi kwa ustahimilivu mkubwa juu iliyopita. Bana, Donald Trump huyu ni rais ambaye kidogo mimi nasemaga kichwa chake ni ala tu. Donald Trump kichwa chake ni ala, ni Mungu tu. Bana, Donald Trump ni mtu mwenye anapenda vitu vya ukorofi sana. Kama mshawahi kumfuatilia, Biden alikuwa pale, sikusikia sikia mambo ya ukorofi korofi, lakini Donald Trump alipoingia tena kwa mara ya pili, ukorofi ukakuwa mwingi sana, unyama mwingi sana, ukorofi mwingi sana. Ujamaa mimi kiupande wangu namuonaga yuko sahihi kwa sababu ni rais ambaye anapenda mtandao wa kijamii, ni rais ambaye anapenda kupiga story na watu, ni rais ambaye yuko, lakini ni rais ambaye anapenda sana michezo, it is game za sara sara sana, alafu zile game za kuumiza umiza watoto nini, ndio game watu wanazozipenda. Bana, kiupande mwingine wewe unamuona iko sawa kivipi? Hii ni swali ambayo inakuja kwako na kwangu. Unamuona iko sawa kivipi? Mimi kiupande mwingine namuona iko sawa kwa sababu ni rais ambaye anajali sana mtandao na anajua kuwakomesha maadui, anajua kuwakomesha maadui kiupande. Na kiupande mwingine yuko vibaya kwa sababu ni mtu mwenye anataka kuwa, anapenda shari sana, anapenda vurugu, shari vile nini. Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini anataka mambo ya masharishari, mambo ya vurugu vurugu, wakati ni mtu ambaye anastahili kuwa simple, kuwa fresh na kuona jinsi gani anaweza akaikuza nchi yake, lakini ni mtu anapenda kuingilia ingilia sana, iko napenda sana kuingilia ingilia mavurugu za watu. Akisikia hapa piko vurugu anarangua dosia. Yani sijawahi kumuelewa. Labda we kiupande wako unamuelewaga hai Donald Trump. Leo nakuja na hii scene ya Donald Trump, nataka tuisafishe. Donald Trump ni mtu mwenye aeleweki kusema kweli. Ni watu wengi wanaongelea kuhusu Donald Trump, hawasema hawamuelewaki. Donald Trump ni mtu mwenye anapenda vurugu vurugu, anapenda hiki, anapenda hiki. Yeye anaweza penda dunia mzima yeye aimiliki. Yaani dunia mzima yeye akuwe rais wa dunia mzima. Hata yani kila kitu kenye anaona mbele yake anakuonaga kwake ni kazuri. Sasa na haistahili kuwa kama uko rais uwe hivyo, uone kila kitu kwako ni kizuri, uone kila kitu kwako ni kizuri. Sorry, sio sawa. Na ile haikupatii heshima ama haipatii nchi yako heshima. Kitu ambacho kinapatia nchi yako heshima pekee ni pale unapojielewa, unapojiweka pa nafasi yako, unapojijua au unapojitambua na kusema mimi ni huyu, mimi ni huyu, Nastahili kufanya hiki, nastahili kufanya hiki kwa sababu ya hiki na kwa sababu ya hiki, ili niwe hiki, ili pakuwe hiki. Hiyo inaweza kuwa ni muhimu sana. Lakini ukifanya kitu kwa sababu ya maslahi tu, unajisikia nifanye hiki na unafanya, wewe kwa sababu wewe ni mzee wa vurugu unafanya vurugu, wewe kwa sababu ni mzee wa hiki unafanya hiki. Si wazi ama sipati picha kama unaweza pata heshima ambayo unayoidai. Maana heshima inadaiwa, na kama heshima inadaiwa ni lazima mwenyewe kwanza ile heshima ambayo unayodai uidai kwanza. Hii heshima je, inanistahili? Na kama inistahili nifanyeje ili inistahili? Unaona hicho kitu? Je, hii heshima inanistahili? Na kama inistahili nifanyeje ili inistahili? Ya maana kuna kuwa na vitu ambavyo unastahili ukavifanye ili iwe heshima ikustahili. Kuna kuwa kuna vitu ambavyo unastahili kuvipitia ili hiyo heshima ikustahili. Na kwa pale nawaza na kiongea hivyo watu wengi wanakuwa wananielewa nini hasa wanatafuta niongee. Maana sio aseme mimi namchukia Donald Trump ama naongea kwa sababu nachukia vitu ambavyo anavifanyaga. Siko huko. Kusema kweli siko huko. Lakini naongea kwa sababu ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nakuwaga naviona kwa Donald Trump. Mimi kivyangu vitu ambavyo mimi nakuwaga naona kwa Donald Trump anafanya, anaonesha mbele za watu. Yani ni rais ambaye kusema kweli mimi huwa nakamataga ni rais ambaye asijielewa. Ana maamuzi yake yake. Tukamata hapa nyuma nyuma alimkaribisha msanii ambaye ni Nicki Minaj, msanii wa mwanamke, alimkaribishaga mu Maison Blanche, akamubana. Selokisi alikuwa anambana, bali watu wa mingi bakasema mbona anambana sasa vile bibi yake, unaona? Vile vitu ya Donald Trump venye anafanyaga ni vitu vimo venye kwangu vraiment nakuwa désolé. Kwangu vraiment nakuwa vraiment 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 désolé. Mais d'une part ni yeye anapenda ndio maisha yake ile, hatuwezi mpangia maisha yake. C'est pas comme ça. Hatuwezi mpangia maisha yake, asa ata vivre na foyer yake, hapana. Tumwache kisha anapenda kuvivre. Na natoa msamaha wangu wa rambirambi kwa watu wote ambao walifata habari yangu ya jana, na wakasema kuwa walisikia kwenye habari yangu ni kama vile nilikuwa niko nakula. Ya, ni kweli, ni kufuatana na kisi mwenyewe umesikia kabisa kama nilikuwa nakula, lakini sikuwa nakula, nilikuwa niko na tengeneza mic. Sasa nilikuwa ninaitafuna. Ikasikilikana kama niko nakula chakula, nilikuwa niko na eat hapa, na sikuwa na eat, nilikuwa niko natafuna mic. Kuna kakitu saa kalikuwa nasumbua sumbua kwenye mic yenyewe, nilikuwa na katafuna tafuna, lakini natoa samani yangu, napenda mnisamee, maana bila nyinyi mimi siko, bila mwe na mwa mpate habari yangu. Napenda tuongee, tujadiliane habari zetu ambazo tunakuwa tunajadiliana kila siku kwa sababu ya kuendelea kuleta amani na ukingo mzuri kwenye nchi yetu ya Kongo, kwenye dunia yetu ambayo tunaishi saizi, sayari yetu, nchi yetu ama dunia yetu yenye tukwemo haiwezi endelea bila shie kuikamatia deba. Haiwezi endelea kama shie bila kuikamatia deba. Kwa juu kama tuikamatia deba hakuna kitu kinaweza endelea kwetu ba Africain, kuna kitu kinaweza endelea kwenu bazungu. Maki bazungu muleta kama telefone juu tuko napata habari, tuko napata actualité, na tujue sisi zile actualité tutapata kuzichangia ako. Je dis et je vous remercie, et na mimi nawakaribisha ku aimer, ku partager na kujiabonner, pia na kucommenter ku chaîne yetu ya YouTube kwa juu kunapata habari zetu, actualité zetu kwa mpigo, kwa muda ambao unatakiwa. Ukisubscribe, ukishare na ukilike, pale utakuwa unapata habari muda yoyote ile. Mu 5 minutes utakuwa unapata habari zetu pale, ukicomment tunakuwa unapata habari zetu kila 5 minutes unapata habari yetu. Me nikukaribisha tena kujiunga na shie, kugawia watu wengine hii habari na kukamata utie ujumbe pepe, vile vile upende habari zetu juu uko unapata habari mu facilement mumni. Tunekala Congo, Sud Kivu, Uvira, Kasenga, Avenue Azuhuri numero 41. Na kama uko na histoire yoyote ama uko na habari yoyote yenye uko na besoin upartager na sie, numero yetu iko hapo kwa bio yetu, unakamata tu numero unapiga, tutaongea na wewe na tutajua nini hasa ulikuwa unatutafutia na tutakupatia maelekezo ya muhimu. Bana, acha nikukaribishe nikwambie kitu kimoja. Max Tax. Max Tax ni watu ya Ulaya wale, na si survi Save Tax nayo ni watu wa Ulaya benye banapendaga lipa matax, bana bakaribisha ku mabiro yabo wanalipa taxe zitakuwa kusaidia kila mwisho wa mwaka kwa kuangalia sifa yako itaenda, familia yako itaenda, wewe mtu mwenye uko Ulaya, mtu mwenye ko na bandugu mu Afrika, ile inakuwa inasaidia sana. Na kitu kingine cha mwisho ni kusema Bagra, nalomba tena msamaha kuhusiana na vile na kuhusiana na habari nilitengeneza jana magharibi, iligusa watu na watu mingi wakani approche. Nalomba sana msamaha, ni gisi amkuelewa, lakini sio vile gisi mlielewa. Lakini sio vile gisi mulielewa. Natoa sana, nalomba sana msamaha tena sana tena sana tena sana tena sana tena sana, mnisamee. Bo turudie mu mada ya Donald Trump. Tunasema tupate muda tuangalie gani tutashauria Donald Trump, kwa juu Donald Trump ni president mwenye mie vraiment weye niliuliza hivi kila mtu aseme avi yake, yeye anaonaga Donald Trump, mimi naonaga Donald Trump sio president, afai kuwa president. Est-ce que wewe unaonaga Donald Trump anafaa kuwa president? C'est ça.